If you pay attention, utaona hao mademu wote wenye wako kwa hizo video za huo mjamaa wa Russia, hakuna demu mwenye amevaa nguo yenye alitongozwa nayo. Kumaanisha huyo dem after juu ulikuwa unaona alikuwa anawatongoza, anawapea namba ama anachukua namba. Kumaanisha after huyo dem amechukua hiyo namba, alienda home, akaoga ama akafanya vitu zake akarudi. That is why I'm saying maybe huyo dem after ameombwa namba, maybe alikuliwa after one week, maybe after 2 weeks, maybe even after a month. But because this guy is trying to push a narrative, yeye anaweka tu video mahali anachukua namba na huyo dem akikuwa kwa room yake. Nobody knows the period yenye walikuwa wameongea, alikuwa amempromise nini. Unajua, wacha nikwambie, msee akiwaoni ama mtu saa zile anataka kukukula, hakuna kitu haezi kuambia. There are people who are very good with words. They will tell you what you need to hear. Unaona mtu kama single mother, ukitaka kuingia kwa roho yake haraka, unamuonyesha unapenda watoto wake. Msichana kama ule mwenye alikuwa anafanya pale kwa Safaricom ni soja. Huo msichana ako vulnerable sana. Ukimwambia unaweza mwekea kazi yake ya kuuza masimu, huyo msichana hawezi kosa kuingia box. Ule mama mwenye alikuwa anapanga vitu kwa supa, hiyo kazi ya supa unacheza na kazi yenye unasimama from 6 am to saa 4 usiku. Hiyo huo ni mtu mwenye ako vulnerable. Huo msee ukimpromise unaweza mpeleka Russia, hawezi kataa. Mimi sikudanganyi, 70% of people wenye wanajudge hawa madem kama wangekutana na huo Mrussia wangeingia box yake. And the only difference between sisi na hao watu, it's because whatever we are doing, nobody is documenting, nobody is watching us. Kila mtu ako na dhambi zake. Mi nimesema hakuna mtu hajaienda one night stand hii Nairobi. Hakuna mtu hajai kutana na mtu siku ya kwanza na wakasmash. So siwezi, hata kama walismash na siku ya kwanza, siwezi judge mtu. I've met somebody I liked and I smashed them on the first day. And after getting to know them as a person, unajua huu mtu sitaki kukua na yeye. So tusi assume ati huo Mrussia, the narrative that he's trying to push out there is true. Huo Mrussia anajaribu kuonyesha watu wasichana wa Afrika ni cheap, but that is not the narrative. Juu hatujui aliongea na madem for how long, 2 days, 3 days, 5 days. Huo msee alikuwa na target tu wasee wa van. Mbona hakuenda kuhunt kwa bank? Mbona hakuenda kutoa cashier KCB ndani aende alale na yeye? Eh? Kwa nini hakuenda kutafuta mtu mwenye ako na biashara yake ni distributor ya Coke alale na yeye? Kwa nini hakuenda aingie kwa bar atongoze mwenye bar aende alale na yeye? Kwa sababu alikuwa na target people who are vulnerable, people who are broke, people who are going through a hard time in life. Hata mimi saa hii wakati nilikuwa nateseka huko nje, ungekuja unipromise kitu yoyote ningekubali tu. There is a way when you're broken in life, anyone who tries to give you a way out. Ni wasichana wangapi wanakuliangwa juu wamepromisiwa job za uongo? Ni wasichana wangapi wameolewa hii town wamefugwa na wanaume kwa nyumba juu ya kushindwa kulipa rent na kukula? Everybody is sinning different. The only difference between me and you is that nobody is watching us and nobody is documenting us. I'm not saying what they did.